Shehe wa Zanzibar anasema, Nyundo Mungu amrehemu, anasema wanawake wakiambiwa fashion weusi watatafuta lami. Shehe bwana. Kikubwa ni uzima tu na rangi na binadamu unavyokuwa, hauwezi kuwa vile vile, lazima uende unabadilika, kwa sababu kila unavyoishi ndio unavyozidi kuondoka duniani. Kwa hiyo kikubwa ni afya njema, lakini weusi weupe sidhani kama ina maana sana. Sema ndio ile unaweza kuona da nitakuwa shishaini vizuri kuwa mweusi.
Hata ni kala ambayo sijaizoea. Haikuwa kala yangu. Kama nimenukia kala ni hiyo ngalikuwa. Yaani nimeridhika kuanzia mwanzo. Alafu maswali ya watu nao pia yanakutia.
Hmm?
Maswali ya watu pia yanakutia pressure. Mbona umekuwa mweusi?
Mbona umekuwa hivi, mbona hivi?
Mbona umekuwa hivi?
Na watu wengi wanachoka kwa sababu ya maswali ya watu. Hafanyi kitu kwa mtazamo wake, anafanya kitu kwa sababu watu
Hiyo kweli. Watu yale maswali yanakuuliza ndio yanachokesha akili.
yanachosha. Yanaona da, kumbe mimi mweusi. Weusi inaonekana wana changamoto kumbe. Kwa hiyo sasa utarudi Mombasa, utarudi Pemba, utarudi Mombasa.
Narudi Mombasa.
Okay.
Narudi Mombasa.
Naye mume wako anarudi lini? Au
Mume wangu anataka kujua tu majibu.
majibu tu.
Anasubiri tu majibu, nihakikishiwe niko sawa nini ndio yeye afanye nini?
Tumia nauli.
Ndio yeye aweze kuja.
Kuja hapa. Nyie mnaishi wapi? Mnaishi nini? Kenya?
Sisi tunaishi Kenya.
Ya, ili aweze kurudi Kenya, sio?
Ila arudi Kenya. Hata ilikuwa changamoto kwa ndugu zake, kwa familia yake ilikuwa changamoto. Yaani hii yangu
Ya, lazima unajua ndugu wana kitu kama hichi, ndugu kila mtu atakuwa na mtazamo wake.
sasa ikawa changamoto mpaka akadanganya ndugu zake, akasema, akamwambia mwache, akamwambia sawa mimi nishamwacha, akadanganya. Na kuniacha, hajaniacha.
Kwani nasema uongo sasa?
Aya, amesema mimi siwezi kukuacha.
Sasa uongo wa nini?
Sasa wajua shida ni vipi? Mimi huu ugonjwa sijui umenipata vipi. Wakasema ni muongo. Wakaambia sawa, kama nyinyi hamniamini ni sawa. Akaambiwa sasa ukiwa na mgonjwa unaenda kupimwa kizazi. Sasa mimi na mume wangu okay, tumeoana lakini hatujakutana na mume wangu. Sasa mimi nikamwambia sasa mimi sijakutana na mwanamume, iweje nipate huu ugonjwa? Akasema ni uongo. Sasa nilivyo nikaambiwa lazima akapimwe nini kizazi, kwa sababu ya ugonjwa ambao lazima ukapimwe kizazi. Nikienda ile kwenda kupimwa hospitali, wakanipata ni kweli mimi sijafanya nini? Sijaingiliwa na nana. Hospitali wakashindwa kunipima, wakasema kwa sababu itabidi tukupasue uvagina wako ndio tukatumiza ile mashine na utaumia mara mbili, bora tu ugonjwa tujui umetoa vipi, lakini bora tu baki hivyo hivyo hivyo. Ndio nikaachwa hivyo. Sasa familia yake ikawa uongo, uongo ni uongo huo, sijui nini. Mara akasema
Sasa uongo mgonjwa, uongo hujakutana na mwanaume, uongo nini?
ni uongo, nimetembea nje.
Yaani wewe umetembea nje.
Nimetembea nje ndio nikapata huu.
Lakini sasa hebu nisaidie kidogo. Wewe na mume wako na mahusiano mazuri. Vipi ndugu anasema huyu hapana? Kuna tatizo gani kwa wewe na ndugu?
Sasa
Na kwa nini ndugu aseme hapana?
hao ndugu kuanzia hapo walikuwa hawanitaki.
Kwa nini hakutaki?
Kwa sababu okay, utasema huyu mume wangu alikuwa anasimamia ile familia yake, wakitaka kitu nini nini ana sasa alivonio, asikuja kukataza, alivonioa mimi saki aka sasa
Kwa hiyo umekuja kukataza. Kwa nini kusema umekataza kuna dhambi gani?
sijakataza, Anasaidia, anasomesha watoto ndugu zake hivyo hivyo, lakini ile pesa inapitia kwa mimi ndio nifanye nini? Ninawapa. Alafu baada hapo kuna vitu vingi ambavyo mimi ndani ya ile nyumba nilifanya. Sawa, wakasema kwa sababu gani huyu ndo afanye hivyo vitu, kama ni kitu chochote utupe sisi direct.
Sasa wewe si umeolewa direct?
Mimi sasa mimi huyu mke atakuwa na kazi gani na yuko na nitakuwa kama namvunjia heshima mke wangu, ndio akasema basi muache.
Nikisema umemroga nitakuwa nimekosea?
Kumroga sijamroga. Kumroga sijamroga. Hiyo mapenzi yake mwenyewe mwenyewe. Alisema lazima heshima ya mke pia tufanye nini?
Ah,
Kwa sababu wao wenyewe wana waume zao, siku hawana waume. Waume zao waangalia na huku pia. Sasa ule akasema mimi nawaangalia kila siku, lakini sasa hivi pia nimeoa na jukumu kwa huyu. Sasa hawataki, mpaka wakampangia namna kumpa pesa. Akaniambia mimi kwa siku anipe tu shilingi 100.
100 ni shilingi ngapi? Mia ni 1,000 hiyo.
100, 1,000 ya huku kwa siku.
Sasa 1,100 unafanya
Wakampangia hivyo.
mia 1,000 unakulaje? Unaishi vipi kwa shilingi 100?
Mimi si ndio mimi nikasema mimi naishi vipi? Shilingi 100 ni ya mtoto wa skuli, hata mtoto wa skuli pia siku hizi haimtoshi. Mimi naishi vipi hivyo?
Na watoto wa siku hizi kwa hapa 1,000 hata una haimtoshi.
Sasa mimi naishi vipi hivyo? Yaani kaa sasa unaona kama mimi yani kwao yani nimevunjia, na wao wana waume zao, kila kitu wanafanywa na waume zao. Lakini still yani kaa inaleta hiyo. Ndo sasa nilipokusema ndo sasa kitambo kabla hata mimi sijakuwa mgonjwa wanamwambia muache. Sisi tutakuwa mke fanya nini? Muache. Kama mimi siwezi kumwacha, nitamwachaje kama ana makosa? Mimi sijaona.
Kwa hiyo sasa ukishamwacha anamuoa yupi? Au kuna
Aache tu.
wamemchagulia mke mwingine mzuri?
Hawaja tamchukua. Sasa hii huyu awadanganya kwamba mimi ninamwacha, mbona hajampa mke? Wamenyamaza. Yaani basi tu isle kama mko yani wana kama mpo akiwa na mke wao wanakosa
Wanakosa zile tija ambayo takiwa waipate, si ndio?
hela. Hapo hivyo yani. Acha ndio kija hii sasa kikuja hii ndio kaja kama hata wewe kama kwako wewe ndio umepatikaniwa, yeye watu wako hangalikubali yeye aishi na nani? Aishi na wewe. Angalimwambia wao pia fanya nini? Wakuwa nini wewe wachane. Kwa hiyo na wewe umwache, huna ruhusa. Akatoa maneno mingi mpaka vyombo vangu wakanishikia. Na vyombo viko kwao wamevishika.
Kwa nini?
Hawajanipa.
Sasa vyombo vinahusiana nini na
Wamevifungia, wamevifungia sasa nikaa nataka kwenda kutoa vyombo vangu. Wakasema nilikate tu nguo zangu na vile vyombo vangu vya jikoni nilikwenda navyo. Lakini vile vitu ambavyo nilinunua nilikuwa niko pale, sina lazima kufanya nini? Kuvitoa, maana ni pale ni wa TV nini.
Kwa nini wanawake hampendani?
Hata sijui. Mimi nimeshangaa. Alafu sasa mimi nimeshangaa na kwa sababu mimi niliwafanyia favor pale kwa mambo mlivoolewa vitu vingi katika ile nyumba kwa nini?
Akiwa si mwanamke, kwa nini wanawake?
Hakuna. Mimi nikaenda bidii ile nyumba nikafanya nini? Nikatia kwa haina maji, nikatia maji. Nikanunulia zulia, nikanunulia TV.
Kwa nini ununue wewe wakati wao wana waume na wanaishi bila wewe? Kwa nini?
Hata mimi nimejua si mimi niko katika ile nyumba haina haja, yani naona kitu kimepungua, mimi nafanya nini? Mapendeleo yangu nilipendelea tu mwenyewe kufanya nini? Kununua kwa sababu wameishi miaka yote wameishi hivyo, lakini mimi nimeingia okay, kwetu mimi sijazoea kuteka maji, sijazoea vile vitu, shazoea TV, mimi kufanya nini? Nikanunua ili niishi nipate tu maisha kama nilivyokuwa nikiishi kwetu. Ah, kumbe ndio itakuwa changamoto. Sasa kama hiyo TV nikanunua TV mbili, moja nikaitia sitting room, moja nikanunua nikaweka chumbani. Zulia nikanunua mazulia mawili, moja nikalitandika sitting room, moja nikaliweka kwangu chumbani. Sasa hivyo vitu hawataki kunipa mwenyewe. Ananiambia ukija tu bebe mtungo zako na vyombo vyako vya jikoni ulikuja navyo, vingine ufanye nini? Wachane nao.
Wachane navyo kwa sababu kanunua kaka yao, wachane navyo kwa sababu ipi?
Kwa sababu nilinunua nikiwa niko pale, sasa pesa ni za ndugu yao alionunua zile si zangu.
Ah, okay, sio zako, ni zao.
Kwa hiyo ndo naachane nazo.
He, okay, kuolewa una changamoto.
Sasa walivyodanganywa nimeachwa, wamenyamaza, wamsumbui huyo mume, napo kila leo wamsumbua huyo mume, wampigia simu akimtukana.
Sasa ukirudi Mombasa utakaa kwenye nyumba ile ya kwenu au mtapanga sehemu nyingine ili
Sasa mimi nikirudi sasa nimepanga na mume wangu niende nikatafute mahali pa kukodisha, nitafute nyumba nikodishe, ndo nikabebe vyombo vyangu nirudishe. Katafute tu chumba na sitting room ni bure.
Uhame, yani utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ni Sasa wale wanajua mimi sasa nimeachwa, naenda kutoa tu vyombo Vyangu hawajui. Hata hii safari nimekuja huko hawajui kama mimi nimekuja.
Ah, okay.
Hawajui nimekuja huko.
Una wifi wangapi?
Na wifi wanne na watoto wao.
Wanne.
Sasa hao watoto nao pia wana watoto wao wakubwa saizi zangu mimi sasa.
Mm. Okay.
Sasa ndio wananipeleka mbio wao
Na ni kabila gani? Wagunya wa kabila gani?
Wabajuni.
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 Mm. Ndo kazi kweli kweli.
Yaani wanamcontrol huyu ndugu yao, mimi hata nimemsikitikia. Alafu si kumcontrol mpaka kumdhulumu pia wanamdhulumu.
Mm. Kwa nini wanamdhulumu?
Yaani kuna
Na ni kaka yao.
ni kaka yao lakini hawamtendei haki.
Kwa nini?
Yule kaka yao atafanya kitu ile, mimi atakufanya kitu, tutamshughulikia kile kitu chake, ye hayuko.
Mm. Mm.
Anakiacha tu kitu chake, analeta vitu vile aikewe, vitu vyake vinaachwa, vingine vinapotezwa hivyo. Kama amenunua kiwanja, hicho kiwanja amenunua kwa pesa, lakini hajaandikishana na mtu.
Mm.
Si mwende mkamsimamia ndugu yenu andikishane, hata wasumbua kama ambao ukija tuenda kuandikishana.
Mm.
Yule mtu akifa atapata kile kiwanja.
Mm.
Sasa mimi nilivyoolewa nikasema haiwezekani, lazima uende kufanya kaandikishwe hicho kiwanja.
Mm. Mm. Mm.
Ikika wakaeka fujo. Yeye akiingilia kiwanja kama nani? Akitakia nini? Kiwanja. Kama mimi kiwanja ni cha ndugu yenu, si changu.
Mm.
Nikikiandikishia faida ni ya ndugu yenu, si faida.
Mm.
Lakini kiwanja haiwezi kubakia vile, kwa sababu mtu mwingine zaenda akauziwa, yeye hana makaratasi, amenunua tu kiwanja kwa nini?
Mm. Mm.
Kwa mdomo na pesa zake zimeruka.
Mm. Mm.
Wao kaleta fujo.
Mm.
Basi siku nikagana na yule alomuuzia, tuende kwa chief tukaandikishane. Wakamwambia yule mwenye kunipeleka hana ruhusa kuja kunitoa kunipeleka kwenda kuandikisha hicho kiwanja. Yaani akapewa warning kabisa, hana ruhusa.
Mm. Okay.
Yaani wana sijui mimi nikamwambia nyinyi mpendi ndugu yenu. Kama mpendi ndugu yenu kwa vitu vyake pia mfanye nini?
Mm.
Aya, akasema basi
Mm.
nataka nimjengee, akituma pesa nitoe pesa zake fanye nini, nijenge pale kwa kuna mahali pako empty, kuna kiwanja.
Mm.
Nitoe hii nafasi nifanye nini? Nijenge.
Mm.
Akasema jenga tukuone.
Jenga tukuone.
Akaniambia jenga tukuone.
Au Mungu anakulipa nawe, labda kaka yako alioa ukawafanyia fitina wifi zako, kwa hiyo sasa imerudi ile Mungu.
Makaka zangu wote kila mmoja na mke wake, kila mmoja huyo huyo na mke wake, hata tuna habari na wao.
Mm. Kwa nini?
Yaani wake zake kila mmoja yuko na mume wake. Sisi ndugu zetu wenyewe hatusikizi wa kiume.
Mm. Kwa.
Ukimwambia kitu yeye ndugu wa kiume hata ikijafika kwa mke yeye mwenyewe anafanya nini?
Mm.
Anakurudi. Sasa sisi hatuingilili na ndoa kwa sababu hatutaki ile mbishano na ndugu, tunajitenga na wao.
Mm. Mm.
Sasa wewe na mke wako mtajipanga vipi mtakapo jipeleka.
Mm.
Lakini basi tu yani.
Ah, mi nakuruhusu sasa, rudi Mombasa. Mi nawe sasa baada ya miezi 3. Kwa mwambie mheshimiwa nipigie, nimpe maelekezo. Baada ya miezi 3 tutapima tena. Baada ya hapo tena mi na wewe nafikiria kuna njia tena.
Sasa na huko hospitali, maana hospitali kila baada ya miezi niende
Si inabidi hospitali gani?
hospitali ya Kilifi. Si wao ndo nilikuwa admitted hapo.
Mm. Haina neno, wewe nenda afu wapime. Wapime.
Na hizo dawa zao
Kama unazipenda utazitumia, kama uzipendi utawachia.
niendelee.
Lakini ugonjwa hamna, usijiumize bure.
Kwa manake mimi niliwaambia sasa mimi nikienda nikipima kama nimepatikana na mstari tu mmoja, akasema hii hizi dawa ukitumia iko time utafika utakuwa unapatikana tu na mstari hii, asema
Mm. Time muda gani?
hakusema.
Kwa nini usiwaulize?
Hakusema, akasema inategemea na vile utumiaji wako wa dawa. Kama utakuwa unazifuatilia vile vile ndo zina kufanya hivyo.
Si ndio?
Sasa wakaniambia kitu ambacho waliniambia, mashine ambayo tunaamini ukipimwa na hiyo mashine ukipatikaniwa hakuna ndo tunaamini kama, lakini si hii.
Sasa kwa muda gani?
Asema sijui ni mashine, asema mashine nyingine kubwa, sijui inatolewa hiyo damu inapelekwa kwa hiyo mashine unapimwa.
Mashine gani? Si ndio ipi?
Sijui ameniambia kuna mashine nyingine
Basi wewe nenda kapime, mimi nimekuruhusu ukapime PCR, ukapime mashine yote ile.
hiyo mashine kubwa.
Wakapime na kwenu Kenya vipimo vingi vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri wakapime, ukishapima biashara iendelee.
Sasa wakipima amepata kupata baada ya miezi 3, lakini nirudi.
Lazima baada ya miezi 3 tuagane, tutapima tena kwa mara ya mwisho. Baada ya hapo sasa
Sasa ngoja nimpigie huyu mzee sasa, uzungumze naye umweleze na yeye ajue.